Wa upinzani Raila Odinga ametoa wito kwa wakazi wa kaunti ya Turkana kuishi kwa amani ili kufanikisha miradi ya maendeleo katika eneo hilo. Raila ambaye alipongeza juhudi za serikali za kumaliza uhasama katika eneo la Kapedo alitaka kukamatwa kwa wale wanaochochea uhasama huo. Kiongozi huyo wa upinzani ambaye yuko kwenye kaunti hiyo kupigia debe mpango maridhiano wa BBI alisisitiza kwamba utakapoidhinishwa utapelekea taifa hili kupiga hatua kimaendeleo. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amepongeza hatua za serikali za kuimarisha usalama katika eneo la Kapedo. Kiongozi wa upinzani ambaye yuko huko Lodwar katika kaunti ya Turkana kupigia debe mpango wa maridhiano wa BBI amesisitiza kwamba kuna haja kutafuta suluhisho la kudumu ili kumaliza visa vya utovu wa usalama vya mara kwa mara.
Sisi tunahitaji usaidizi wako tupate lami ile italinga hapa mpaka Kibish, mpaka Ethiopia. Hiyo tutapata yani biashara nzuri na nchi ya Uganda.
Wale wananchi ambao hawana hatia hatuna haja nao, lakini wale ambao wanachukua bunduki na kwenda kupiga mwananchi ambaye hana hatia achukuliwe hatua ya sawasawa ya kisheria, ama sivyo?
Raila na wale walioandamana naye walitoa wito kwa wakazi kuunga mkono mpango huo wa BBI, wakisema utahakikisha fedha zaidi zitatengewa magatuzi na kuleta maendeleo zaidi.
Pesa ambayo inakuwa ni hazina ambayo vijana watakwenda pale wanaazima pesa huko, wanaanzisha nao biashara yao na hawalipi riba mpaka miaka 7, interest free loan ambayo vijana watakuwa wanapata hapo.
Kama hatuna barabara ama pesa hazikukuwa zinatosha ya kujenga barabara, mabarabara zitajengwa, mashule zitajengwa, mahospitali zitajengwa, vijana wetu watapata kazi, na vijana wetu wa university pia watapewa muda ya kulipa HELB.
BBI inaleta nafasi za uongozi kwa wamama, lakini pia inaleta pesa ya biashara kwa wamama. Tunataka wamama waimarishe biashara zao ndogo ndogo. Hiyo ni BBI.
Kama mnatoka different political party with the governor, ama kama umemkungua kidogo, wewe bado utakuwa unapata pesa yako. Sasa hii BBI makosa yake ni nini?
Wale wanaounga mkono mpango huo walitetea swala la maridhiano na kumshutumu naibu rais William Ruto kwa kulenga kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 badala ya kuunga mkono ajenda ya serikali ya maendeleo.
Mkubwa yako anafanya kazi ambaye mlichaguliwa mfanye ya wananchi, na wewe kazi yako ni kutafuta presidency kuanzia 2013 mpaka 2018 mpaka 2022. Juzi alisema handshake ndio imeharibu ati serikali ya Jubilee. Handshake sasa iko na miaka miwili mitatu. Watoto yetu ya shule wanasoma chini ya miti. Kuanzia 2013 mpaka 2017 hatukukuwa na handshake. Mbona hukujenga madarasa?
Viongozi hao walisisitiza kwamba vijana wanahitaji kupata fedha za kuanzisha biashara na wala sio rukwama kama vile inavyotekelezwa na chama cha UDA.
Lakini tukiweka hiyo Youth Development Fund kutakuwa hakuna haja la kutoa. Itakuwa vijana wanaenda pale wanakopesha na wanaanzisha nao biashara hapa na pale. Mengine badala ya kupatia vijana access to capital, anaambia vijana ati wheelbarrow. Wheelbarrow. Wheelbarrow unaweza kufanya nayo kazi gani?
Kiongozi huyo anatarajiwa kuzuru Kakuma na Katulu katika eneo la Turkana Kaskazini siku ya Jumamosi.